Punje la matumaini na kizingiti cha majaliwa vilibisha kwenye familia ya Gabriel Kinyanjui iliyokuwa na changamoto ya kumpa hifadhi mwana wao mwenye ulemavu wa ngozi. Wazazi wake wamekuwa na wakati mgumu, kwani watu wasiojulikana wamejaribu mara tatu bila mafanikio kumteka nyara kwa lengo la kumuuza katika nchi jirani ya Tanzania. Wahisani walioguswa na taarifa zilizoangaziwa kwenye Nipashe waliamua kuchukua hatua, hatua zao zikiwafikisha hapa Thika kwenye shule ya wanafunzi wenye ulemavu, ndoto za Kinyanjui zikihuishwa upya. Akifahamu fika elimu ni ufunguo wa faraja, asiweze kuficha tabasamu, tayari kuanza safari ndefu kwenye bahari ya elimu.
Because we feel when we see those children with albinism out there, we feel they are part of us.
Kila hatua aliyoipiga ilimfikisha karibu na ndoto zake, ndoto za kuwa mtu mtajika kwenye jamii. Baadaye alisajiliwa, akatangamana na familia yake mpya, tofauti na babu, baba na mama aliowazoea na waliomlinda dhidi ya zilizala ya hayawani wanaovizia watu wenye ulemavu wa ngozi. Visa vya watu wenye ulemavu wa ngozi kuuawa vimekuwa vikiripotiwa hususan nchini Tanzania. Mbaruk Mwalimu, Citizen Nipashe, Nairobi.